Bwana mtazamaji wa Nakivona Sports, karibu na ukaribie, karibu kaa chini na utulie, karibu kwenye madini ya michezo kabambe kabisa. Mimi ni Isike Fred the Eli Kapitano, nyuma ya kamera yupo mwanadada Jasiri Ngangari mwite Jackie, lakini tunakwenda kuzungumza mambo mazito na mtangazaji wa mpira kutoka Azam Media anaitwa Gharib Mzinga, chuma cha kusini. Ukisikia ukisimama nchale, ukikimbia nchale, ndo niko naye hapa. Lakini stori kubwa ni hii. Taarifa nilizonazo za ndani kabisa zinahusisha klabu ya Simba na sehemu ya magolikipa. Kunazungumzwa kwamba klabu ya Simba inatafuta golikipa mpya. Narudia tena, taarifa za ndani nilizonazo ni kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mchakato kabambe wa kutafuta golikipa nambari 1 mpya, sio golikipa wa kuongeza upana wa kikosi. Gharib Mzinga, Simba ina golikipa ambaye anaongoza kwa clean sheet mpaka sasa kwenye NBC Premier League ikiwa imebaki michezo mitatu. Namzungumza Camara.
Kamara, yeah.
Simba ina golikipa aliyefanya mambo makubwa kwenye kikosi Simba kwenye miaka hii mitano sita, Aishi Manula. Simba inaye Salim ambaye ni golikipa wa timu yetu ya taifa. Simba inaye Abeli na kina Feruzi walitolewa kwenda kupata uzoefu. Taarifa hii ambayo imenifikia mimi na kufikishia wewe, ukitazama kwa hali ilivyo, unafikiri Simba kwa muda huu kutafuta golikipa ni maamuzi sahihi? Na kama ni maamuzi sahihi, unafikiri ni golikipa daraja gani anafaa kuja kutoka nje ama kutokea ndani? Ukitazama ligi yetu kuna golikipa anaweza kuvaa viatu vya kwa golikipa na moja klabu ya Simba. Karibu sana.
Bwana, hiyo taarifa kwanza mimi imenishtusha kwa sababu ya utitiri wa magolikipa ambao Simba wako nao.
Yes.
Yes, magolikipa ambao umewamention hapo na ni magolikipa wa daraja la juu. The like of golikipa wao namba 1 Musa Pinpin Camara. Yes, golikipa wa national team ya Guinea pia.
Hey.
Yes, Guinea ambayo imepiga hatua miongoni mwa mataifa ya Afrika. Golikipa wao ndio huyu. Golikipa ambaye ameshinda tuzo nyingi sana akiwa na Horoya Athletic ya kwao Guinea. Golikipa ambaye tangu amekuja Simba, mengine yote achana nayo, namba zinazungumza. Yes, amefanya vizuri katika michomo, uokoaji michomo katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika, ndo kinara. Amefanya hivyo mara 29.
No.
Ana clean sheets za kutosha, ndo kinara katika ligi kuu ya NBC. Wana Aishi Manula ambaye inafahamika, anajulikana tu kwamba ni golikipa bora Tanzania one, we used to call him. Wanaye Ali Salim ambaye naye ameshakuwa, of course. Muda mrefu tulikuwa unajua Ali Salim mpaka leo anaonekana kama anakuwa ameshakuwa. Umeona? Lakini wanaye Ayub Lakred, golikipa kimataifa wa Morocco. Kwa hiyo hao wote ni class ya magolikipa wazuri. Lakini taarifa za wao kwenda kutafuta golikipa mwingine huwezi kuzi criticize kwamba haikustahili kuwa hivyo, kwa sababu Simba wana kocha wa magolikipa ambaye ana ripoti yake. Anaweza kusema magolikipa ambao tuko nao labda hawatoshi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukiangalia sana sana magolikipa ambao wanatumika ni Musa Kamara, Ali Salim labda pamoja na Hussein Abel. Aishi Ayubu Lakred hawapo katika mpango. Ukiangalia tu Simba kwa macho unaona hao magolikipa hawapo katika mpango wao. Kwa hiyo maybe wanataka kikubwa zaidi kutoka kwa Musa Kamara Pinpin, kwa sababu Hussein Abel naye nafasi imekuwa ngumu, Ali Salim naye nafasi imekuwa ngumu. Kwa hiyo anayecheza asilimia kubwa maybe over 90% ni Kamara. Kwa hiyo hata kwa Simba kwenda kutafuta golikipa mwingine unaanzia kwa Kamara, kwamba Kamara hatoshi. Umeelewa? Kamara tangu amekuja ndani ya Simba performance wise inaonekana yuko vizuri, ingawaje amekuwa sometimes kuna makosa amekuwa akiyafanya ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kugharimu timu na imetokea pia ikagharimu timu wakati mwingine. Katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho kulikuwa kuna confrontation kubwa ilitokea kati ya Fabrice Ngoma Luamba na Kamara Pinpin juu ya mpira ambao kuna blunder zilitokea, hususan ile moja ya kwenda kurudisha mpira kati ambao kaenda kuclear kule pembeni mpira ambao angeweza kutoa nje na kurudi katika kituo chake cha msingi kwa haraka, lakini akarudisha kati ikiwa yeye hayupo kituoni. Umeona? Na wapinzani ndio waliupoka ule mpira kama unakumbuka vizuri. Good luck ni kwamba hawakuadhibiwa. Kwa hiyo makosa ya namna ile maybe wameona kuna sababu sasa ya kuingia sokoni kwenda kutafuta golikipa mwingine mwenye karakta nzuri, mwenye ubora mzuri ambao unaweza kuipeleka Simba katika eneo jingine. Kwangu mimi Ni golikipa mzuri Musa Camara Pinpin, lakini kama itatokea wanatafuta golikipa mwingine, basi walete golikipa mzuri zaidi ya huyu ambaye yupo hapa. Yeah.
Kwa hiyo tafasiri kwamba wewe usitushwi na Simba kutafuta golikipa mwingine kwa sababu wanakwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba nafasi ya 4 kwa nafasi ya 5 kwa viwango barani Afrika. Simba wanaitafuta na wao kupata nafasi wakati fulani kwenda kwenye mashindano ya dunia kwa vilabu, kwa maana ya kutafuta zile points za kusogea. Lakini Simba msimu ujao pia wako na mashindano ya ndani ambayo ligi kuu na mashindano mengineyo.
Yeah.
Sasa nataka tuzungumze kitu kimoja. Wewe ni mzuri sana kwenye kufuatilia soka la Afrika, hususan kwa wachezaji wa ndani ya Afrika.
Yeah.
Kwa macho yako mawili ya uchambuzi na ufuatiliaji wa mambo, unafikiri ni aina ya golikipa gani kama ni wa kigeni Simba inamhitaji, na unafikiri yuko maeneo gani na maeneo gani? Unahisi labda kuna golikipa Al Hilal Omdurman, labda kuna golikipa wakienda labda pale Gine kuna golikipa mwingine mzuri, lakini kwenye hiyo level. Lakini pia kama unamuona kuna golikipa wa ndani na unahisi Simba inaweza akachana golikipa wa nje, ikaenda JKT tu ikachukua golikipa na akawavusha nchi ya Kanani, kwa mtazamo wako, hiyo mifano nitaja mimi, achana nayo. Niambie, kwa Afrika unafikiri ni daraja gani la magolikipa ambao wapo Simba anaweza kuwapata na wakapiga hatua mbele au wakaongeza ushindani kwa nafasi ya Camara?
Kwanza wakati unatengeneza hoja hilo swali, kuna issue ya kuongeza mchezaji. Unamwona Ronaldo, Cristiano Ronaldo yuko pale anacheza, lakini Manchester inaweza wakati ule Manchester ingeweza kwenda kuongeza mtu mwingine.
Cristiano.
Haimaanishi kwa sababu sehemu hii kuna mtu bora basi asisajiliwe mtu mwingine, sio maana yake.
Okay.
Anaweza kaongeza mwingine hapo hapo.
Sawa sawa.
Kwa Aishi, kwa Camara ni golikipa mzuri kama ambavyo nimezungumza, lakini haimaanishi kwamba ndo everlast, ndo basi tena, yani Afrika hakuna mwingine au maeneo mengine hamna magolikipa wengine. Wapo magolikipa wengine wazuri maeneo mengine. Siwezi kusema ni golikipa yupi, lakini magolikipa wapo kwa level ya ndani, level ya magolikipa wazawa.
Kabisa.
Golikipa ambaye top sasa hivi ni huyu wa JKT Tanzania ambaye anacheza kwenye national team.
Ndio. Kabisa.
Yes, uwezo wake unajidhihirisha kwenye mechi nyingi. Nimetangaza ile mechi ya South Africa na Tanzania, niliona ability yake.
Tanzania.
Wakacheza siku inayofuata na Madagascar, ability yake inaonekana, ingawa kuna makosa alikuwa anafanyika kwa walinzi wake, lakini alikuwa na clear. Nimetangaza mechi ya Young Africans na JKT Tanzania pia nilikuwa naona hilo daraja la ubora wake, ni golikipa mzuri. Hofu yangu kwenye level ya kimataifa huko, ushaona level kubwa za kimataifa, I can't comment kitu chochote hapo, lakini ni golikipa ambaye ni mzuri, ambaye naamini pengine kama anapata coaching nzuri, makocha wazuri ambao anaweza kufanya nao kazi vizuri, umeona, yani anaongezewa maarifa, lugha rahisi, anaongezewa maarifa, huenda akawa bora zaidi. Yupo golikipa anaitwa Yona Amos, yuko Pamba pale, yes, one of the best goalies.
Yes, Pamba. Na mara kadhaa mito kimataifa.
Yeah, sure. Lakini sasa tukija kwenye muktadha wa huko nje, magolikipa huko nje wapo magolikipa wengi. Sasa sijajua situation za mikataba yao iko vipi, lakini wapo magolikipa. Yupo golikipa mmoja anaitwa Simone Omosola, anacheza Saint Louis Lupopo ya DR Congo.
DR Congo. Hey. Chimbo letu pia hilo hapa Tanzania mara kwa mara kuchukua wachezaji.
Yes. Yes, ingawa yeye sio Mkongomani. Yeye ni Mkamerun.
Humo tutapita naye.
National team player ya Cameroon.
Yeah.
Cameroon ni miongoni mwa mataifa yenye kuzalisha magolikipa wengi wazuri miaka nenda rudi. Huyu ni miongoni mwa magolikipa kutoka Cameroon, yuko Lupopo. Yupo Said Bajio kutoka TP Mazembe, golikipa ambaye anapata nafasi kwa kipindi hicho kwa sababu ya issue za nidhamu. Kama ataweza kumanage kwenye discipline, basi ni golikipa mzuri sana. Wapo wengine maeneo mbalimbali tu around Africa.
Mimi nimepita kidogo kwenye kupita pita kwenye ligi ambayo imekuwa ukiacha ligi ya DR Congo, nije hapa kwanza. Bana mtazamaji wa Nakivona TV, tuko na Gharib Mzinga, tunazungumzia tetesi ama za ndani ambazo zimenifikia kuhusiana na Simba wako kwenye mkakati na mpango madhubuti wa kuongeza ushindani kwenye nafasi ya golikipa. Nafasi ya golikipa ambayo imekuwa ikishikiliwa kwa muda mrefu na Musa Camara. Yawezekana Simba ikaongeza ushindani, lakini pia yawezekana Simba wakapunguza baadhi ya watu ili kupata kilicho bora. Hii inaizima alafu nafungua hii inayofuata. Nataka tujue kitu.
Msubiri wapi?